Kuja na wageni hapa, wageni chungu nzima. Tumekuja na Mheshimiwa Sifuna, Amiri Jeshi, si ndio? Ambaye anakuja. Tuko na Mheshimiwa James Aggrey Orengo.
Party leader, party leader, party leader wewe! Party leader!
Tuko na Mheshimiwa Senator Khalwale. Tuko na Mheshimiwa Senator Godfrey Osotsi. Tuko na former governor wa Meru anaitwa Kawira Mwangaza. Tuko na governor mstaafu anaitwa Akaranga. Tuko na senator wa Kisii anaitwa Onyonka. Watu wetu, sisi tumekuja huku leo kuja kuonyesha Wakenya kwamba tuko pamoja. Ati ngoja. Ngoja kidogo, viongozi wataongea. Tulia, tulia. Wanasema sisi hatuwezi kuweka kura yetu pamoja. Hata tuwezi kuwa na rais kwa sababu kura yetu ni ya kila mtu. Tuko pamoja wakati huu. Tuko pamoja wakati huu. Wacha nione mikono ya Sifuna. Wacha nione mikono ya Sifuna. Sasa kabla Sifuna tukaribishe atuseme sema neno moja ama mbili, wacha nipatie Babu Owino atusalimie, ndio?
Bana befwe mrembe. Mrembe hande. Mrembe swa. Mrembe mia. Mrembe trim. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Wamama mwe. Nyinyi ni wamama mnapiga mwe. Sasa watu wa Moi's Bridge mpo? Tumekuja na vijana wenyu hapa. Tumekuja na Sifuna Omwami. Wangapi wako na Sifuna? Nione kwa mikono. Huyu kijana wenyu tuko na yeye, hata sisi tuko na pisi yake. Nyinyi mnasema nyinyi ni akina nani na wale ni akina nani? Hapo ni akina nani? Bado sijasikia bwana mchezo, mnachezo sana. Hiyo ndio sauti itatoa Ruto kwa State House. Nyinyi ni akina nani? Pale ni akina nani? Nyinyi hapo ni akina nani? Hata sisi ni Sifuna. Sasa tunasema hivi, hapa tuko na mtu mmoja ambaye lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Nani ako na kazi pale? Mama ako na kazi pale? Mzee ako na kazi pale? Hakuna pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna karo ya shule, hakuna pesa ya chakula. Kisha mnaambiwa mko na serikali. Serikali bandia sio bandia, serikali bure sio bure. Bora serikali au serikali bora? Mimi nataka kuambia hivi, 2027 tutashikana mundu humundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption, shida yetu ni gharama ya maisha, shida yetu ni hizi mahindi zetu zenye haziwezi iva kwenye shambani. Na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Piga kura, kisha tuende State House. Hatutangoja kura ihesabiwe, tutangoja ihesabiwe tukiwa State House. Vijana ria, vijana ra, vijana timu, vijana telala. Tena nataka nitambue Komando wenyu moja. Semeni komando. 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 Huyu komando wapi? Anadili na Weta wapi? Mudavadi wapi? Nani tena? Ruto wapi? Magasia wote wapi? Alafu nitambue uwepo wa James Aggrey Orengo.
Wapi kelele ya party leader wewe?
Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, wisdom yetu yote tunatoa kwake. Huyu ni working constitution. Huyu ndiye anatupatia guidance. Kwa hivyo Orengo wapi?
Juu.
Orengo wapi? Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Party leader.
Kisha tuwapeleke wapi? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Babu Owino.
Wewe DJ wewe. DJ wewe. Wewe DJ.
Haya, haya. Harambee. Kabla nimkaribishe Mheshimiwa Orengo, tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka hapa. Tuko na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Tuko na Mheshimiwa Patrick Simiyu. Tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Kisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Mwashakol kutoka Wundanyi. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko. Tuko na mtu wetu wa communication anaitwa Pauline Njoroge. Tuko na Mheshimiwa Oudo kutoka Funyula. Karibu Mheshimiwa Orengo.
Haya, wapi kelele ya party leader James Aggrey Orengo wewe? Nikisema Orengo unasema wote Orengo.
Moi's Bridge oye!
Hapa na karibu karibu.
Moi's Bridge oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wakina nani ni Sifuna nione kwa mikono? Nyinyi wakina nani? Nyinyi wakina nani? Mimi nataka niseme leo, nimeanza zamani sana kuja hapa Kitale, nikija kuona Masinde Muliro. Nataka mjue hapa kati yenyu Masinde Muliro iko hapa leo, hapa Moi's Bridge. Nimefika hapa wakati mwingi nikuja kuona Wamalwa kijana. Hapa katikati leo tuna kijana Wamalwa. Wangapi wameona Wamalwa? Na pia tulikuwa nakuja na Raila Amolo Odinga hapa Kitale. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Muliro, Wamalwa na Raila wako hapa kwa sababu ya Sifuna. Wako hapa kwa sababu ya nani? Mimi nataka niseme hivi na mnisikie kwa makini. Hii vuguvugu ya Linda Mwananchi ndio chama kikubwa Kenya nzima. Wangapi wamekubali kuingia katika Linda Mwananchi? Sisi ndio mto, sisi ndio ile mto mkubwa. Sisi ndio ile mto mkubwa. Yale vuguvugu zingine zije kwa Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali lazima tuwe na presidential candidate? We are not going to compromise about that. Now, mimi nataka niwaombe. Kasongo alikuwa na tabia ya kumtusi Raila. Amemwita mchawi, amemwita mtu ya mganga, mtu ya kutoa reli, akaiba kura ya Raila. Sasa shikeni Sifuna tumpeleke Kasongo nyumbani. Wangapi wamekubali tunapeleka yeye nyumbani?
Na mimi Orengo, mimi ndio chuma ya zamani, chuma ya zamani na chuma ya leo. I am more senior than Ruto in politics. Tukishikana na Sifuna na Babu Owino na ndugu yangu Osotsi, who can beat us? Who can beat us?
Asante, asante.
Who can beat us? Namaliza kusema a people united can never be defeated. A people united can never be defeated.
Can never be defeated.
A people united.
United can never be defeated.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Boni Khalwale.
Anaitwa Peter Ochilo. Wala
Thank you. Thank you DJ. Wananchi wa Moi's Bridge, nimwambie siri, mimi ndio Sifuna, nyinyi ndio nani? Asanteni sana ndugu zetu wageni ambao mnatoka nje ya Western, naomba muangalie na msikie ile porojo mnaambiwa kwamba watu wetu hawako pamoja. Ni uongo wa town, ni uongo ambao hauko hapa nyumbani. Our people are together. Number two, sisi hapa Western haswa hapa Kakamega tuliko Moi's Bridge, we are Kenya ndogo, makabila yetu yote iko hapa, na kwa hivyo sisi Western imepitwa na siasa ya ukabila. Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo CBC umefeli, barabara zote zenye alilaunch zimefunga, stadium zote alianzisha zimekwama. Je, tunaweza pata mtu kama huyo? Sifuna oye! Sifuna oye! And when I speak, Bana Beru, thank you, thank you. When I speak in Luhyaland, lazima mjue sio mimi ninazungumza. Anayezungumza ni Masinde Muliro Wamalwa, kijana Wamalwa, George Welibe captain na Martin Shikuku, na wote wanasema sisi ni. Thank you very much, Khalwale, Senator of Kakamega, the incoming governor of Kakamega. Thank you.
Asante sana Senator. Namkaribisha sasa Senator wa Vihiga anaitwa Osotsi. Mheshimiwa, karibu.
Haya, Moi's Bridge oye! Harambee! Sasa mimi nataka niseme hivi, hii safari ya Sifuna ilianza na mateso ndani ya chama cha ODM, na mnakumbuka tukua kule Kakamega wakati walikuwa wameanza kutesa Sifuna, mimi ndo nilisema, nikasema mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Si nilisema hivyo? Alafu mnaona kama Sifuna amepitia tabu, ule amepata uchungu zaidi ni huyo Osotsi. Mnaona walinitumia majambazi kule Kisumu waniue kwa sababu ya Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sababu we have reached a point where this region must also produce a presidential candidate. Ni wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana.
Haya, kuna mgeni mmoja hapa sijaendelea, anaitwa Faith Odhiambo. Alikuwa president wa Law Society of Kenya. Alikuwa anapigania Gen Z sana, si ndio? Wale wa mwisho, nataka kuongea kidogo. Nataka Mheshimiwa Jack Wambogo akimaliza mpatie Kawira pia salimia, twende.
Watu wa Moi's Bridge hamjambo?
Yeye akiongea na
Watu wa Moi's Bridge, niona salamu ya Sifuna, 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 Sifuna.
Nyinyi ni kina nani?
Bona.
Mnajua tuko na ndugu zetu kutoka nje wamekuja kuona Sifuna nyumbani anapendwa ama hapana. Nione kwa mikono miwili, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi tumeteswa sana na hii serikali ya Ruto. Mheshimiwa Osotsi amemwambia yale mateso tumepitia.
Tulia, tulia, tulia.
Wengine watu tumeng'olewa kwa makomiti huko bunge, Osotsi akiwemo. Hata hii wiki inaanza Jumanne hii Osotsi anaenda kutolewa kwa kamati, lakini hiyo pia tunasema ni sawa. Wametoa Sifuna Secretary General wakifikiri wanampatia demotion, kumbe wamempatia promotion kutoka kwa SG kwenda kwa HE. Wale wanasema Sifuna ni HE, ni HE, ni HE, ni HE.
H, H, H.
Mwisho, watu wetu, mwisho, Sifuna Edwin Watenya anaenda kwa debe.
Haya, asante.
Sisi tunaenda kwa debe. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sasa nataka nimpatie dada yetu, ameshikilia Meru kwa chama cha Linda Mwananchi, anaitwa Kawira Mwangaza. Makofi kwa Kawira.
Makofi ya Kawira Mwangaza. Haraka haraka mvua. Mbio mbio. Mbele mbele mbele. Viongozi wengine tuongea kule mbele. Tutaongea kule Sibanga na Kitale.
Harambee! Huko kwetu Meru hatusemi hivyo, tunashauti kwa nguvu mpaka Kasongo akiwa huko anasikia.
Vijana, vijana hapa.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia.
Vijana, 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 vijana. Weka kitu chini, weka chini, weka chini, weka chini kitu.
Nikisema harambee tunasema fagia.
Weka chini.
Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee tunafagia. Harambee!
Fagia.
Harambee!
Fagia mbele.
Kasongo! Kindiki!
Fagia.
Mashida!
Fagia.
Wachawi!
Fagia.
Waragi!
Fagia.
Harambee!
Fagia.
Wanamshikilia Sifuna, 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 Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Haya. Harambee. Nataka kumleta Sifuna sasa. Lakini kabla nisilete Sifuna niko na jambo moja tu la kusema. Moi's Bridge oye! Hawa jamaa wanasema kwamba wataiba kura zetu. Hatutapiga kura alafu waibe. Sisi tuko na ujumbe kwa wao. Tunaenda kupiga kura mingi sana, hata wakijaribu kuiba haitawezekana. Na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Bora yetu haitaibwa. Wasitudanganya kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka, anaenda nyumbani. Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, turudishie wananchi taifa la Kenya. Watu wote muko na kura, muko kadi. Wacha nione wenye wako na kura, wacha nione, wacha nione. Linda Mwananchi imeshikana na Tawe, si ndio? Yeye imekuwa ni hurricane ama namna gani? Nataka tufunge, tukumbushe Ruto kwamba bado iko inang'ara huku na inamng'atua mamlakani. Haya, funga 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 funga, unalala usingizi bwana. Funga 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 funga. Umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo, wizi wa kura, wizi wa kura, ushuru, ushuru, lalifaki kabisa.
Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Unayotenda, kuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao walio, unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige.
Asante DJ.
Unarudishia.
Moi's Bridge wewe. Moi's Bridge wewe. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga tukitafuta kura. Na wakati ule nilikuwa na majina mengi ambayo baba alikuwa amenipatia. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini baada ya baba kuaga, nzige wakaingia ndani ya chama cha ODM. Wameninyang'anya kila kitu ambayo baba yangu marehemu baba aliniwachia. Wameninyang'anya SG, wameninyang'anya naibu kiranja. Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12 yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Kabisa. Huko ndani. Nyinyi mnajua nzige ni nani? Unajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo, tunaendea ile nzige iko State House kule juu ili tuweze kusafisha nchi hii yetu. Mimi nina ripoti kwa watu wetu wa Moi's Bridge na watu wa mkoa wa Magharibi. Tumetembea Kenya hii nzima kama Linda Mwananchi. Tumekuwa pwani kwa kina Mwashako, huko hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Umasaini Kajiado, tumeenda Narok, tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Kule mlimani mnajua kuna kijana mdogo anaitwa Methu, aliwaonyesha kule Ol Kalou na mlima mzima hakuna kura ya Kasongo. Ngoja Moi's Bridge, ngoja sasa niwapatie ripoti. Ati Kasongo anasema hapa Moi's Bridge ndiye atatoa kura. Moi's Bridge, Moi's Bridge. Hapo juu kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo, hapo wakulima, hapo Rhimas Cakes kuna kura ya Kasongo hapo, pande hii kuna kura ya Kasongo na huku kuna kura ya Kasongo. Sasa kwa sababu hapa ako hapa karibu tu, nataka mseme asikie. Moi's Bridge mnasemaje? Amesikia kweli? Moi's Bridge mnasemaje? Kasongo, William Ruto. Na tunasema one time kwa sababu sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, na zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi. Vijana wa Kenya wamesema, Mheshimiwa Ruto hauwezi kutuua na ututawale bwana, haiwezekani. Sisi tunataka tuishi, tuende shule, tuhitimu, tupate kazi nzuri, tuweze kuinua maisha ya wazazi wetu ambao wameumia kwa muda mrefu, si ndio? So tuna sababu ya kumtoa huyu William Ruto, lakini anatuambia ati ni ngumu sana kutoa rais ambaye yuko mamlakani. Wanasema yeye ndio mwenye pesa, Sifuna hana pesa. Nataka ni confirm pesa ya Moi's Bridge imeingia kwa paybill ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimefika. 10 bob zenu zimefika. Kwa niaba ya Linda Mwananchi nasema asanteni sana kwa kutuinua, kwa kusimama na sisi. Jambo la mwisho, wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja kwa sababu tunataka kushinda hii kura, si ndio? Na mmeambiwa Kenya mzima wanakubaliana na Linda Mwananchi. Mnajua Kenya imengoja kina nani? Unajua Kenya wamengoja nani? Wamengoja nyinyi, kwa sababu kwa Kibukusu wanasema bene mwana. Bene mwana nanu? Semulinywe kali mama anyala kama Meru. Arome ali Meru yeye kuna chikura chefwe. Mare wewe Moi's Bridge wenya kuona kachikura. Mulona kachikura.
Mulapa sana ende banuna. Mulapa na bima kombe. Nchekesi yako mutatuunga mkono, mtatuunga mkono. Asanteni sana watu wa Moi's Bridge. Sisi tunataka kuingia Kitale. Sasa DJ, ndio nijue kama hawa watu wako rada. Ndio nijue kama hawa watu wako rada. Kama wewe ni mkazi wa Moi's Bridge, umejiandikisha kura, nataka niulize swali moja kwa shilingi 10,000. Ukipata nikupatie, nijue kama wewe ni mpiga kura. Nani? Nani? Na usimalizie watu wakati. Kama hujui swali, usipande hapa juu, si ndio? Tunataka kujua kama panda hapa juu. Panda hapa juu, panda haraka bwana. Pandisha yeye hapa. Hey, huyo ni mwananchi, mlinde. Wewe mzee, pole pole tu, panda juu. Security. Wacha huyo jamaa pande juu. Haya. Mnajua huyo hapa amekuja. Unamjua? Unaitwa nani?
Naitwa Felix Kibiwot.
Kibiwot, umejiandikisha kupiga kura? Unapiga kura wapi?
Napiga Matunda Loreto.
Sasa hawa wananchi wanasema kuna mtu wanataka kupatia rais. Umesikia hiyo maneno?
Nimesikia.
Majina yake matatu kwa shilingi 10,000.
Sifuna.
Ashuke asishuke, anawamalizia wakati, anawapotezea pesa. Shuka chini bro, watu wamesema ushuke chini. Moi's Bridge, niongeze pesa kwa shilingi 15,000. Kama unajua unajielewa vizuri, usipande hapa upotezee watu wa Moi's Bridge wakati. Na huyu ndio wa mwisho. Nani? Pandisha huyo mrembo juu tafadhali. Pole pole wewe, huyo ni mwananchi, lazima mumlinde. Pole pole. Huyu mnamjua ni wa hapa ama ni wa kukuja? Ni wa hapa. Hebu tuambie majina yako mama.
Purity Naliaka Milimu.
Purity, umejiandikisha kupiga kura? Kituo gani?
Matunda.
Matunda. Haya, kwa shilingi 15,000 unaweza kunitajia paybill ya Linda Mwananchi?
Majina. Umesema majina.
Inaanza na 30.
Majina.
Unaweza ama hauwezi? Hii ni swali mboga. Mheshimiwa Gavana, niruhusu niongeze pesa ifike shilingi 20,000.
Ai, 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 ai.
Kama haujui usipande hapa juu. Tunataka watu wako rada, si ndio? Tutatoa Kasongo hivi kweli? Si lazima tukae rada. Kuna mtu wako rada hapa? Moi's Bridge, kuna mtu wako rada? Pande hii kuna mtu wako rada? Nani? Wewe ukae uko rada. Huyo atawapotezea. Nani wewe? Kuja basi. Huyo amevaa shati hasa na unatajibu kweli?
Hawezi.
Sijui kama kuna mic nyingine. Wacha apite huyo jamaa wa shati ya Arsenal huyo. Hey, linda huyo mwananchi, huyo ni mwananchi wetu. Tumemaliza tunaenda. Songa huyu jamaa wa Arsenal apande juu.
One time.
Haya. Huyu ni wa hapa ama ni wa kukuja? Geuka hivi watu wakuone. Mnamjua? Haya, tuambie jina yako. Fidel. Fidel, umejiandikisha kupiga kura?
Nimejiandikisha.
Katika kituo gani?
Moi's Bridge Primary.
Kwa shilingi 20,000 tuambie paybill number ya Linda Mwananchi.
Na inaanza na 30.
30 49.
Ati umesema nini? Unajua kazi yetu ni kumaliza ufisadi. Usisikie kutoka huku, nataka uniangalie. Rudia hiyo namba.
33049.
Kabisa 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 kabisa. Na watu waache kuweka pale ndani. Tunataka 100, tunataka 50, hata 10.
Haya, tulia, tukuhesabia pesa yako. Tulia, si tukipata sasa usumbue.
Onyi tulia, onyi tulia.
Ako wapi Konzi? Niletee pesa ba. Leta, leta. Haya. Ngoja ni hesabu.
Tumeanza kufukuza umaskini, si ndio? Very practical. Ukifanya kazi unapata pesa.
Kwa pesa, pesa lako, yeah. Kwa
Amesema 30 33 0 49. Unatuma tu 10 bob na sisi tunaingia kazi, si ndio? Asante sana, Mungu awabariki, tukutane Kitale. Wewe usivuruge tafadhali.
Acha niwakumbushe tena tukikwenda
Bwana, usimnyang'anye pesa, usimnyang'anye pesa bana.
usinyang'anye pesa, lakini
Usimnyang'anye pesa.
ukumbuke ya
Usimnyang'anye pesa.
jamani, paybill ni 33.